Hivi ya kwamba the flesh profiteth nothing, but the spirit gives life, but the word that I speak, they are life and spirit. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lile neno ambalo linataka kunenwa mahali hapa basi ni uhai wa Mungu. Neno lote ambalo limenenwa mahali hapa basi ni pumzi ya Mungu.
Amen.
Basi popote ulipo, ninakusihi kwa upendo wa Yesu Kristo ukaniazime masikio yako, kwa sababu neno ambalo ninakusudia kunena jioni ya leo basi ni uhai wa Mungu, basi ni pumzi ya Mungu.
Amen.
Na neno hili lina uwezo la kukubadilisha.
Amen.
Neno hili lina uwezo la kukuponya.
Amen.
Neno hili lina uwezo la kubadilisha historia yako.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hilo ndilo neno ambalo ninataka kuzungumza jioni ya leo.
Amen.
Neno hili ambalo hakuna jambo ambalo linalolishinda.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Neno hili ni pumzi ya Mungu.
Amen.
Neno hili lilikuja kwa mfano wa mwili ili likabadilishe, ili likakomboe mwanadamu kutoka kwa dhambi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi popote ulipo, kwa muda mchache tu ninakusihi ukaniazime masikio yako. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni kwa neema tu mama, ni kwa neema tu mzee, ni kwa neema tu kijana, uko hai jioni ya leo. Usichukulie ni jambo la kawaida, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Uko jinsi ulivyo mama, ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Uko jinsi ulivyo mzee, ni kwa neema za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Uko jinsi ulivyo mama, sio ya kwamba umepikia Mungu chai, uko jinsi ulivyo, la asha, ni kwa neema tu.
Amen. Amen.
Mungu amekupa nafasi lingine jioni ya leo ili ukaeneze kusikia neno lake.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Usijivune mama, usijivune mama kwa yale ambayo ulio nayo, jivune kwa sababu Mungu amekupa nafasi lingine ili ukaweze kusikia mausia yake.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ninapenda kusema ya kwamba tuko na kila kusudi la kumshukuru Mungu. Uko na kila kusudi la kumshukuru Mungu mama.
Amen.
Uko na kila kusudi la kumshukuru Mungu mzee.
Amen.
Uko na kila kusudi la kumshukuru Mungu kijana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu amekupa pumzi la bure. Huyu Mwenyezi Mungu amekupa afya njema. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haijalishi unapitia nini mama, haijalishi unapitia nini kijana, uko na kila kusudi la kumshukuru Mungu.
Amen.
Uko na kila kusudi la kumwinua Mungu, kwa sababu kama siyo yeye
Amen.
Yes.
haungelikuwa jioni ya leo.
Amen.
Kama siyo kwa neema lake haungelikuwa jioni ya leo. Kama si kwa huruma za Mwenyezi Mungu haungekuwa na uzima ulio nayo jioni ya leo.
Amen.
Ni kwa neema tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Uko na kila kusudi la kumshukuru Mungu.
Amen.
Haijalishi unapitia hali ngumu aina gani, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Hata kwa hiyo ugonjwa ulio nayo, hiyo ni sababu la kumshukuru Mungu, kwa sababu wana wa Israeli Mungu aliwaangamiza kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamejawa na manunguniko, hawakukumbuka Mungu baba yao ambaye aliyewakomboa kutoka kwa mikono ya Misri, ya wana Misri.
Amen.
Hawakukumbuka kamwe, waliangalia hali ambayo walikuwa wanapitia, hawakumshukuru Mungu.
Yes.
Walikuwa wamejawa na manunguniko. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Basi Mungu aliwaangamiza kwa sababu walijawa na manunguniko.
Nimekuletea habari njema jioni ya leo ya kwamba haijalishi unapitia nini, haijalishi uko katika hali gani, mshukuru Mungu katika hali hilo ambalo unalolipitia.
Amen. Amen.
Muinue Mungu katika hali unalolipitia.
Amen.
Usimtusi Mungu, usimuache Mungu kwa sababu ya hali, bali muinue Mungu kwa sababu Mungu ana mpango mwema na kila mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu uko uhai, Mungu ana mpango mema na wewe, ana mpango ya kukuangamiza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haijalishi hilo hali unalolipitia, habari njema ni ya kwamba Mungu ana mpango mwema na wewe.
Haijalishi. Amen.
Ndio kwa maana uko mzima, ndio kwa maana uko mzima wa heri, ndio kwa maana unaweza pumua, ndio kwa maana uko na akili timamu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wetu hawana nafasi ambayo tulionayo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Wanashindwa watamsifu Mungu aje. Kuna yule ambaye hako mahali fulani ana miguu miwili. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lakini anatamani kuwa jinsi ulivyo, anatamani kuwa na miguu miwili, amtukuze Mungu tu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haangalii hali anayopitia, anamuomba Mungu tu amupe miguu miwili. Anasema, Mungu, ukiniazima na miguu miwili nitakutukuza siku zote za maisha yangu.
Amen.
Lakini wewe uko mahali pale, uko na akili timamu, haumwagi mate. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Uko na macho miwili, uko na kinywa, unaweza nena, lakini unalalamika, siku nenda siku rudi. Basi nina habari njema jioni hii ya kwamba mtukuze Mungu, mtukuze Mungu Ingali ukiwa mzima, muinue Mungu kwa uhai ulio nayo.
Amen. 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 Amen.
Haijalishi hali unayopitia, Mungu ana mpango mema na wewe.
Amen. Amen.
Mungu hata hawezi kukuangamiza, ana mpango wa kukuangamiza.
Amen. Amen.
Kwa maana uko mzima.
Amen.
Mungu ana mpango mema na wewe.
Amen.
Haijalishi shida unayopitia, Mungu ana mpango na wewe mama.
Amen. Amen.
Mungu ana mpango mema na wewe mzee.
Amen.
Mungu ana mpango mema na wewe kijana.
Amen.
Usijiangamize, usikunywe rat and rat. Hapana, Mungu ana mpango mema na wewe.
Amen.
Ndio kwa maana uko hai, ndio kwa maana uko mzima. Mungu bado hajamaliza na wewe, hajamalizana na wewe. Ndio kwa maana unafanya mambo unayofanya, lakini hajakuangamiza, lakini hajaachilia hukumu yake juu ya maisha yako, kwa sababu anasema ya kwamba mimi ninaichukia kifo ya mwenye dhambi. Huyu Mungu ambaye tumekuja kutangaza habari zake anasema ya kwamba yeye anachukia kifo ya mtenda dhambi, na kwa maana amekupa neema, uko mzima bado, na kwa maana unafanya kila aina ya dhambi, lakini hajaachilia hukumu, kwa sababu hafurahishwi na kifo cha mtenda dhambi, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu ambaye amejawa na upendo, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu ambaye amejawa na huruma, kwa sababu huyu Mungu ambaye tunayemhubiri ana mpango mema na kila mwanadamu, kwa maana uko jinsi ulivyo, hata kama unamtusi, hata kama unamdhihaki, hata kama unasema Mungu hayupo, Mungu anakupa neema, anakuvumilia kwa sababu hataki uangamie. Huyu Mungu ambaye tunayemhubiri, huyu Mungu ambaye tunayetangaza.
Habari njema kumuhusu, ana mpango mema na wewe, kwa maana utaangamia, kwa maana dhambi itakuangamiza mama, kwa maana dhambi itakuangamiza mzee,
Amen. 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 Amen.
kwa sababu Mungu ana mpango mema na wewe, kwa maana dhambi itakuangamiza kijana, kwa sababu Mungu ana mpango mema na wewe, amekupa neema.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinaitwa normal grace ambaye Mungu huachilia katika kila mwanadamu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Inaweza kuwa unatenda dhambi, unasema ya kwamba nimesikia habari za huyu Yesu miaka nenda miaka rudi, lakini bado mimi ni mtenda dhambi, lakini bado naishi, lakini bado nina miaka 80, lakini bado nina miaka 40, lakini bado nina miaka 80. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sitaangamia, lakini nina habari njema jioni ya leo ya kwamba there is something inaitwa normal grace ambaye Mungu huwapa kila mwanadamu.
Amen.
Haijalishi wewe ni mtenda dhambi kiasi gani, Mungu amekupa neema ambaye neema hii amekarimia kila mwanadamu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Haijalishi wewe ni mtenda dhambi kiasi gani, Mungu amekarimia neema hii kwa kila mwanadamu. Neema hii huyu Mungu amekarimia wauaji. Neema hii Mungu amekarimia wanayevuta bangi. Neema hii Mwenyezi Mungu amekarimia wale ambao wanayemtusi, wale wote ambao wanayemdhihaki.
Amen. Amen.
Mungu amekarimia neema hilo kwa kila mtu.
Amen. Amen.
Sasa usijivune, usijivune mama, usijivune kijana, usijivune mzee.
Yes. Mm.
Ni neema tu Mungu amekupa.
Amen.
It's just the grace of God
Yes.
Amen.
ambaye amekupa, ni neema tu, kwa sababu neema hilo ikiondoka utatamani, lakini haitakuwepo. Tuko kwa dispensation ama tuko nyakati za neema mzee, tuko nyakati za neema kijana.
Amen.
Ndio kwa maana unatenda dhambi na uoni ukiangamia, ndio kwa maana unatenda dhambi hauoni ukiangamia, ndio kwa maana unatenda dhambi, unafanya biashara kwa njia ya mkato, unaona unanawiri.
Yes.
Ni neema tu Mungu ambaye ameachilia, lakini nina habari njema ya kwamba kuna wakati neema hii itakuwepo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na neema hii ikiondoka, basi watu watatamani, lakini haitakuwepo.
Yes. Mm. Yes.
Usitumie neema vibaya mzee, usitumie neema vibaya kijana.
Yes.
Yes.
Ni kwa neema tu, ni kwa neema.
Amen.
We are in that dispensation, the dispensation of the grace of God, the grace of God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe,
Amen.
Amen.
ambaye inahifadhi wauaji, ambaye inahifadhi wazinzi.
Amen. Amen.
Tuko kwa dispensation ya neema ambayo inahifadhi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Amen.
That is the dispensation we are.
Amen.
Lakini wakati ambapo neema itatoweka, utatamani ndugu mahali pa kujificha, lakini hakuta utapata, kwa sababu hukumu wa Mungu utakuwa umeshuka ulimwenguni. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, kwa sababu neema itakuwa imeondoka.
Yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
Neema itaondoka.
Mm.
Kuna siku neema itaondoka mama,
Yes.
Kweli.
kuna siku neema itaondoka mzee, kuna siku neema itaondoka kijana.
Mm.
Na neema hiyo ikiondoka, utatamani pa kujificha, lakini hakutakuwepo, kwa sababu Mungu hatakuwa ameachilia hukumu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na hukumu huu utapata wote ambao walietumia neema vibaya.
Yes.
Kwa sababu wakati tuliomo watu wanatumia neema vibaya. Wanasema we are in the dispensation of grace, tunaweza fanya jinsi tunavyotaka kwa sababu neema ipo. Hapana, neema ambayo ipo ni neema ambayo inayetusaidia kuishi maisha matakatifu. Neema ambayo ipo ni neema ambayo inayetusaidia kusema la kwa dhambi, bali sio neema ya kukaa kwa dhambi. Ni neema ambayo inayetusaidia kutoroka dhambi, bali si kukaa kwa dhambi.
Amen.
Hapana, tunatumia neema vibaya, tuna misuse neema ya Mungu kwa sababu tunasema the grace is available. Yes, it's good the grace is available, but the grace of God is the grace that helps every human race. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
To say no to sin. Neema ambaye Yesu alifunua pale msalabani Golgotha ni neema ambayo inayekufundisha kuacha usherati. Neema ambayo Mungu alidhihirisha pale msalabani Golgotha ni neema ambayo inayekuambia jambo ambalo unalotenda ni dhihaka mbele za Mungu.
Amen.
Hilo ndilo neema ambaye Mungu alidhihirisha pale msalabani Golgotha.
Amen.
Amen.
Mungu hakudhihirisha wala Yesu hakudhihirisha neema ya kutenda dhambi.
Yes.
Yes.
Watu wanajificha kwa neema ya Mungu.
Yes.
Hata kujificha kwa neema, kubali kupatana na neema ya kweli ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Ukipatana na Yesu ambaye ndiye neema la kweli, kwa sababu neno linaniambia katika John chapter 1 verse 17 ya kwamba Musa alikuja na Torati, lakini Yesu akakuja na neema la kweli.
Yes. Hallelujah.
Neema ambayo Yesu alikuja nayo ni neema ya kweli, neema ambayo inayekwambia acha dhambi, neema ambayo inayekwambia jinsi ya kutembea katika utakatifu.
Amen.
Hilo ndilo neema ambaye Yesu alidhihirisha pale msalabani, siyo neema ya kutenda dhambi.
Amen. Amen.
Paulo akasema ya kwamba shall we continue sinning so that grace may abound? Paulo akasema God forbid, God forbid.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
God forbid, because the grace of God is not the grace of sinning.
Yes.
It's the grace that helps every human race to say no from sin.
Amen.
It's the grace that leads men to righteousness.
Amen.
It's the grace that leads men to holiness.
Amen.
Hilo ndilo neema ambaye Yesu alidhihirisha.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
But remember, nimekuambia there is a common grace, na hii common grace inasaidia wote, watenda dhambi, waliye haki. Neema hili linafanya kazi kwa wote.
Amen.
That's why it's a common grace.
Amen.
Sasa usijivune kwa sababu biashara yako inanawiri na una Yesu, usijivune.
Amen.
Yesu akasema ya kwamba itamfaidi mwanadamu nini akiupokea ulimwengu wote na upoteze nafsi yake? Mungu ana kusudi na nafsi yako.
Amen.
Ana kusudi na mali yako, ana Kusudi na nafsi yako.
Amen.
Ndio kwa maana akasema itamfaidi nini mwanadamu akiupokea ulimwengu wote na upoteze nafsi yake? Haitamfaidi nini? Ah, mpendwa, hakuna faida.
Amen.
Hakuna faida ukipokea yote na upoteze nafsi yako.
Hakuna.
Nafsi yako ni kitu cha thamana.
Amen.
Kwa maana Yesu akasema, mahali ambapo hazina lako liko, hapo ndipo moyo wa mwanadamu upo.
Amen.
Where your treasure is, is where your heart is.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Moyo wako ni wa thamana. Yesu alikufia moyo ili aokoe moyo wako usiangamie siku ya mwisho, kwa sababu kuna siku ya mwisho.
Amen. Amen.
Siku ya mwisho iko. Usijivune, kwa sababu siku ya mwisho iko.
Amen. Amen.
Mkimbilie Yesu, muamini Yesu, mtegemee Yesu, naye atakupa neema, neema ya kuacha dhambi, naye atakupa neema, neema ya kuishi maisha ya haki, naye atakupa neema, neema ya kuishi maisha matakatifu.
Kimbilia Yesu. Amini Yesu. Tegemea Yesu. Amen. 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 Amen.
Inaweza kuwa uko mahali hapo umeng'ang'ana kuishi maisha matakatifu, kile ambacho unahitaji ni neema.
Amen.
Unahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
You just need the grace. Unahitaji neema, neema ya kuacha dhambi.
Amen. Amen.
Umeng'ang'ana miaka mingi kuacha dhambi, nimekuletea suluhisho, na suluhisho ni neema ya Mungu ambaye aliyodhihirisha kwa wanadamu wote, kwa sababu neno linaniambia katika Titus chapter 2 verse 11 to 12 ya kwamba for the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men.
Amen. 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 Amen.
Si watu binafsi, neema ya Mungu ilidhihirishwa kwa kila mwanadamu.
Kila mwanadamu.
Haijalishi wewe ni wa dini gani, neema ya Mungu iliachiliwa kwa kila mwanadamu.
Amen. Amen.
Haijalishi rangi, haijalishi kabila, neema ya Mungu ilidhihirishwa kwa kila mwanadamu.
Haijalishi. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukisoma verse 12, neno la Bwana linatupatia suluhisho, linatufundisha sababu ya neema hii kudhihirishwa ni nini, ya kwamba neema hii ambayo iliyodhihirishwa kwa kila mwanadamu inatusaidia to say no from all forms of godliness, kwa kila aina ya dhambi.
Amen. Amen.
Neema hii inatusaidia kusema la, inatusaidia kukataa dhambi.
Amen. Amen.
Hiyo ndiyo neema ambayo Yesu alikuja nayo.
Amen.
Alikuja kuokoa mwanadamu kupitia neema.
Amen. Amen.
Alikuja kufundisha mwanadamu jinsi ya kutembea katika utakatifu kupitia neema.
Amen. Amen. Amen.
Ni neema tu unahitaji, hauhitaji chumvi, hauhitaji kitambaa, hauhitaji handkerchief, unahitaji neema.
Amen.
Maisha yako ikae vyema, unahitaji neema.
Yes.
Amen.
Jamii yako ikae vyema, jamii yako inahitaji neema, haihitaji mafuta,
Amen. Amen.
inahitaji neema.
Amen.
Ili ya Mungu neema yake,
Amen.
jamii itakaa vyema, kwa sababu neema inasaidia watu kukaa vyema, inasaidia watu kupenda hadi maadui.
Amen. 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 Amen.
Neema ya Mungu mama itakusaidia kupenda.
Yesu akifunza akasema ya kwamba mpende adui yako. Haufai kuombea adui yako mabaya, kwa sababu hatujapewa mamlaka ya kulaani, bali tumepewa mamlaka ya kubariki.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tumepewa mamlaka ya kubariki, bali si mamlaka ya kulaani.
Amen. Amen.
Neema itakufunza kupenda adui yako. Neema itakufunza kupenda ndugu yako.
Amen. Amen.
Neema itakufunza usimchukie ndugu yako, kwa sababu chuki ndiyo inayofanya ndugu na ndugu wasielewane.
Amen. Amen. Amen.
Chuki ndiyo inayofanya mama aendee mama mwenzake kwa mganga kwa sababu ya chuki na wivu. Lakini neema ya Mungu itakusaidia kumpenda ndugu yako.
Amen.
Neema ya Mungu itakusaidia kumwombea ndugu yako mema, bali si kumwombea mabaya, bali ni kumwombea mema, bali si kulaani ndugu yako, bali kubariki ndugu yako.
Amen. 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 Amen.
Hilo ndilo neema ambaye Yesu alikuja nayo.
Amen.
Neema ya kubariki, neema ya kuombeana mema, neema ya kupenda maadui, sio ya kuchukia maadui,
Amen. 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 Amen.
sio ya kuchimbia maadui shimo, kwa sababu watu wanapenda kuchimbia maadui zao shimo. Hapana, Yesu ni upendo.
Amen.
Yesu ni upendo.
Amen.
Ndio kwa maana alidhihirisha upendo wake, akakuja na neema kupitia upendo, akakuja na neema, neema ya kuokoa mwanadamu, akakuja na neema, neema ya kurejesha mwanadamu katika uhusiano na Muumba wake.
Amen. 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 Amen.
Yesu hakukuja kupiganisha ndugu na dada, hapana, alikuja kupatanisha, bali sio kupiganisha.
Yes.
Amen.
Hapana, Yesu alikuja kupatanisha
Amen.
ndugu na mama, ndugu na dada.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu ni mwema, Yesu anawapenda.
Amen.
Ndio kwa maana siku hizo tumekuwa mahali hapa ni kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu ndio kwa maana tumekuwa mahali hapa tukitangaza upendo wa Yesu, tukitangaza wema wa Yesu, tukitangaza uhuru kwa waliyefungwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo uzuri wa Yesu. Haleluya!
Amen.
Basi ninataka kukuhubiria kwa muda mchache tu neno ambaye Mungu ameweka moyoni mwangu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa ninakufahamisha ni jinsi neema ya Mungu ilivyo. Nilikuwa ninakufahamisha upendo wa Mungu jinsi ulivyo.
Amen.
Ninataka kukuhubiria sasa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ninataka kukupa suluhisho jioni ya leo. Ninataka kukupa suluhisho.
Amen.
Ninaomba ukanisomee Matthew chapter 11 verse 28. Hapo ndipo neno la Bwana linatoka jioni ya leo, na kama umefungwa jioni ya leo, Yesu anakufungua.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi ni hali gani uko, Yesu ambaye ninamhubiri ni Yesu ambaye hakuna jambo linalolimlemea.
Amen.
Ninaomba ukanisomee Matthew chapter 11 verse 28.
Matthew chapter 11 verse 28.
Matthew 11:28.
Come unto me,
Neno la Bwana lasema hivi, come unto me
all ye that labor and are heavy laden,
all ye that labor and have labored and have heavy laden,
and I will give you rest.
and I will give you rest.
Kiswahili.
Yeah.
Njooni kwangu ninyi nyote.
Njooni kwangu. Hili ni sauti Mungu anawaita wakaaji wa Maili, wakaaji wa Saika, ya kwamba njooni kwangu.
Yes.
Yesu anawaita jioni ya leo, akiwaita, akiwaambia njooni
Amen. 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 Ninyi nyote msumbukao
nyinyi wote msumbukayo
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Amen.
Kuna pumziko mama jioni ya leo.
Amen.
Kuna pumziko mzee jioni ya leo.
Amen. Amen.
Kuna pumziko mama jioni ya leo.
Amen. Amen.
Na pumziko ni Yesu.
Amen.
Anasema ya kwamba njooni nyote mlio na mzigo mizito, nami nitawapa pumziko.
Njooni. Amen.
Pumziko yako ni Yesu mama.
Atawapumzisha. Amen.
Pumziko yako ni Yesu mzee.
Amen.
Pumziko yako ni Yesu kijana.
Amen.
Usikubali kukufa na madawa.
Amen.
Usikubali mzigo wa madawa ukumalize.
Usikubali.
Mukimbilie Yesu, mupelekee Yesu mzigo huo wa madawa ya kulevya, naye atakupumzisha.
Kimbilia Yesu. Amen. Amen.
Ndio kwa maana anakuita, anakuambia njoo, njoo kijana, njoo mama, njoo mzee, njoo msichana ambaye umelemewa, niko tayari kukupa pumziko.
Amen. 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 Njoo. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu ako tayari mama kukupa pumziko.
Amen.
Usikubali kukufa, usikubali kukufa na ulevi, usikubali kukufa na dhambi,
Usikubali. Kataa.
usikubali kukufa na dhambi.
Amen.
Mukimbilie Yesu, mupelekee Yesu mzigo huo wa dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi ni mzito kiasi gani, Mungu ako tayari, Yesu ako tayari kujitwika mzigo huo ili ukawe huru.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Yesu ako tayari
Ako tayari.
kujitwika mzigo wako.
Amen.
Yesu ako tayari kujitwika mzigo huo wa magonjwa.
Ako tayari. Amen.
Yesu ako tayari kujitwika mzigo huo wa madawa ya kulevya.
Ako tayari. Amen.
Yesu ako tayari kujitwika huo ulevi.
Ako tayari. Amen.
Yesu ako tayari kujitwika huo mpango wa kando ili akakuweke huru,
Ako tayari. Amen. Amen.
Amen.
ili ukawe huru, kwa
Amen.
Amen.
sababu neno linasema yoyote ambaye mwana wa Adamu amwekae huru anakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Mwana wa Adamu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli.
Amen.
Akuokoi nusu, hapana. Yesu akuokoi nusu, anakuokoa wewe mzima, wewe na akili zako, wewe na mali zako, wewe na zote ulivyo navyo.
Amen. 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 Amen.
Yesu anakukomboa na anakunasua kutoka kwa ulevi, anakunasua kutoka kwa kifo,
Amen. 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 Amen.
kwa sababu dhambi ni kifo. Dhambi unaleta kifo ndani ya maisha ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Achana na dhambi.
Achana na dhambi.
Dhambi ndiyo itakaye kuangamiza.
Amen.
Achana na dhambi mama, achana na dhambi kijana, achana na dhambi mama, achana na dhambi kijana, achana na dhambi mzee.
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Mkimbilie Yesu, kaa ndani ya Yesu,
Kimbilia Yesu. Amen.
Hallelujah.
na Yesu atakuonesha njia na Yesu atakupa uzima.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu umechagua njia bora, kwa sababu njia bora inaelekeza wanadamu katika uzimani, hauelekezi wanadamu katika mauti, bali inaelekeza mwanadamu katika uzima wa milele.
Amen. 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 Amen.
Hilo ndiyo njia bora, na Yesu ndiye njia bora.
Amen.
Usichague njia ambayo itakaye kuelekeza mautini.
Amen.
Chagua njia itakaye kuelekeza katika uzima wa milele.
Ambaye ni Yesu.
Na njia hii, wale wote ambao wanalichagua wanaamua kuacha dhambi, wanaamua kukaa maisha matakatifu, wanaamua kusema la kwa dhambi, wanaamua kubeba msalaba wao, msalaba wa utakatifu, msalaba wa haki.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Msalaba wako sio irizi, kwa sababu watu wamedanganyika ati kutembea na irizi ndiye uko karibu na Mungu. Hapana, irizi haiwezi kuokoa.
Amen. Haiwezi.
Wewe ambaye unajivuna na irizi, irizi haiokoi,
Yesu ndo anaokoa.
irizi haiokoi.
Amen.
Kusema sala la Baba yetu kusema sala ya Baba yetu mara 20 haiokoi.
Amen.
Yesu ndiye anayeokoa.
Yesu ndiye anaokoa.
Watu wamejibebea miungu, wamemsahau mwenye Mungu, wamemsahau mwenye miungu, wanajibebea miungu midogo. Je, wewe unayenisikia?
Ndio.
Je, wewe unabeba miungu, unasahau mwenye miungu?
Hallelujah.
Kwa sababu Baba muumba mbingu na nchi, yeye ni Mungu wa miungu.
Amen.
Watu wameaminia miungu, wamemsahau muumba wao, wameweka tumaini yao kwa vitu. Watu wameweka tumaini zao kwa vitu. Watu wanaabudu miungu. Muabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Kubeba irizi, kubeba msalaba, sio ya kwamba uko na Yesu.
Amen.
Watu wana interpret Biblia vibaya. Unapata Mungu mtu amebana na msalaba mkubwa ambao ati anabeba msalaba wake mbao. Hapana, Mungu alikuwa anamaanisha yule yote ambaye ameamua kumfuata.
Amen.
Kubeba msalaba ni kuacha dhambi.
Amen.
Kubeba msalaba ni kukaa maisha ya haki.
Hallelujah.
Kubeba msalaba ni wakati ambapo unasikia toa hongo, unasema hapana, ninabeba msalaba.
Amen. Amen.
Kukataa kutoa hongo, huo ni msalaba unabeba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kukataa dhambi, huo ni msalaba.
Amen.
Mama kupata opportunity na mzee wa wenyewe kukataa hiyo opportunity, huo ni msalaba umebeba.
Amen.
Umeamua heri nikae na shida, lakini nikae maisha ya haki.
Amen. Amen.
Heri nikae na shida, lakini nisimkosee Mungu.
Amen. Amen.
Heri nikae na shida, lakini nisifanye mambo ambayo inayemdhihaki Mungu.
Amen.
Sikubebana na mbao imewekwa msalaba.
Ni msalaba unabeba? Hapana, ni kujikataa, ni kukataa some opportunities.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukijua kama mama huyu ni mzee wa wenyewe anataka kunilipia saloon, unasema la, heri nikae na nywele shakala pakala, lakini nikae na Yesu.
Amen.
Huo ni msalaba unabeba.
Amen.
Kama we ni dada umepata opportunity na mzee wa wenyewe ama na kijana mtaani ati anakutoa block, unasema heri ulale nje, heri ulale kanisani, lakini usimkosee Yesu.
Amen.
Huo ni msalaba unabeba, sio kubeba irizi, sio kujifunga irizi.
Amen. Amen.
Hapana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Maandiko inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe unaangamia kwa sababu umekosa maarifa. Wewe unaangamia kwa sababu hujisomei neno. Jisomee neno, hautanyang'anywa.
Amen. Amen.
Jisomee neno, hautadanganywa na Biblia kwa sababu uko na neno.
Amen. Amen. Amen.
Hautaambiwa toa chumvi, toa hela fulani ili ubarikiwe, kwa sababu uko na maandiko.
Amen.
Utajua maandiko haijanielekeza nitoe fedha ili nibarikiwe.
Amen. Amen.
Hapana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Watu wapendi kusoma neno. Soma neno kijana, soma neno mama, hautanyang'anywa mali yako kwa sababu uko na neno. Mumekosa neno, ndio kwa maana sisi wahubiri tunawanyang'anya na Biblia, kwa sababu umekosa neno.
Amen.
Amen.
Nitakuibia na Biblia, nitajinonesha, nitakaa maisha mazuri, kwa sababu wewe haupendi kujisomea neno na hutaki kumtafuta Mungu, unataka kutafutiwa Mungu.
Yes. Amen.
Tafuta Mungu, acha kupenda kutafutiwa.
Amen.
Ndio kwa maana unafirisika ukisema wahubiri wa uongo ni wengi, na shida ni wewe.
Yes. Hallelujah. Yes.
Shida sio wahubiri, shida ni wewe.
Shida ni wewe. Yes.
Soma maandiko, hautanyang'anywa.
Amen.
Soma maandiko, utajua mhubiri wa uongo na wa ukweli, kwa sababu uko na maandiko, kwa sababu maandiko inakuelekeza, kwa sababu maandiko itakufahamisha.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Utawajua kwa matunda,
Amen.
utawajua kwa matunda, sio kwa kuhubiri vizuri.
Amen.
Yes.
Hapana, hatutakutambua wewe ni wa kweli kwa kuhubiri vizuri. Hapana, ni matunda.
Amen.
Wewe unahubiri na unatumia Biblia kuiba. Wewe unahubiri na wewe ndio wakamnyota. Umekosa kazi, tafuta kazi, achana na Biblia, achana kuibia watu na Biblia.
Amen. Amen.
Hapana. Unajua, napenda kusema hivi, nilikuwa mahali mtu akasema ya kwamba kuna jambo mawili yanayotajirisha watu. Nikasikitika moyoni kwa sababu mtu huyu alisema ya kwamba ni klabu na kanisa inafaidisha watu. Nilisikitika moyoni kwa sababu hadi wale ambao wamjui Mungu, haleluya, wale ambao wamjui Mungu wanajua ya kwamba Bwana Yesu Kristo atukuzwe, ya kwamba watu wanatumika vibaya.
Amen. Amen.
Achana na dhambi, kaa ndani ya Yesu.
Tena na dhambi.
Amen.
Mutegemee Yesu, mukimbilie Yesu.
Tegemea Yesu. Kimbilia Yesu.
Kaa ndani ya neno, nawe utaibiwa.
Kaa kwenye neno. Amen.
Kaa ndani ya neno, nawe utanyang'anywa, kwa sababu neno itakufundisha ukweli.
Amen. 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 Amen.